Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Huenda mshikamano wa jamii ya Mulembe ukakosa kufanikiwa. Hii ni baada ya nyufa kuanza kuonekana miongoni mwa viongozi wa Magharibi. Viongozi waliochaguliwa katika chama tawala cha UDA eneo hilo wamelalamikia kuhangaishwa na wenzao wa Ford Kenya ambacho ni chama tanzu ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Spika wa Bunge Moses Wetangula na mwenzake mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi wamefutilia mbali kauli za kuwepo tofauti ndani ya jamii hiyo ya Mulembe na kufutilia mbali kauli za katibu mkuu wa chama tawala cha UDA Cleophas Malala ambaye ametaka vyama tanzu kuvunjwa ili kuwepo kwa chama tawala cha UDA. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Hatua ya Rais William Ruto kumteua Cleophas Malala kuwa katibu mkuu wa chama cha UDA nchini sasa kumeonekana kuvuruga umoja wa jamii ya Mulembe. Hii ni baada ya Malala kuwa mwiba kwa azma ya vigogo wa kutoka eneo hilo la Magharibi wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ya kutaka kuunganisha jamii hiyo kupitia vyama vya kisiasa cha Ford Kenya na ANC mtawalia.
Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, sasa hivi ni wakati wa kuambia watu wa mkoa wa Magharibi ni maendeleo gani mnatoa kwa serikali mnaletea hawa watu wetu hapa chini.
Hatua hii inajiri baada ya katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kushikilia msimamo wa kuvitaka vyama tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza kuvunjwa ili kujiunga na chama tawala cha UDA. Hapa Malala anasema ni njia mojawapo ya kuleta umoja sio tu Magharibi bali kwa taifa lote kiujumla.
Na community yetu itakuwa na mwelekeo kama sisi wote tutajiunga na chama cha UDA. Mimi nawaomba tafadhali, mnakubali kwamba kila mtu aingie kwa chama cha UDA?
Malala amezungumza haya kwenye hafla ya harambee ya ujenzi wa kanisa la Jeshi la Wokovu katika shule ya msingi ya Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Katibu huyo wa chama amewataka vinara wa kisiasa eneo la Magharibi, Moses Wetangula na mwenzake Musalia Mudavadi, kumteua kiongozi mmoja kama njia mojawapo ya kufanikisha azima yao ya kuwania urais wa taifa hili.
Mnatudanganya ati tuko na viongozi wawili, ati Weta na Musalia. Hapana, hiyo mnatudanganya. Muende mkae chini, Moses Masika Wetangula na Musalia, mchague kiongozi mmoja.
Viongozi walioandamana na Malala akiwemo mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama wametishia kupeleka mswada bungeni kumng'oa Wetangula kama spika wa bunge la kitaifa kwa madai ya kuwatishia wawakilishi wadi wa UDA kwenye bunge la kaunti ya Bungoma kutohudhuria mkutano unaoandaliwa na viongozi wa chama hicho.
Ikiwa mtanyanyasa viongozi wetu waliochaguliwa kwa sababu mnawatoa kwa kamati, ati kwa sababu wamekuja mkutano ya chama, nataka kutoa ilani kwamba sisi pale kwa National Assembly, wabunge wa UDA ndio tulipatia leader wenu nafasi ya kuwa spika wa nchi hii, na mkinyanyaza hao, hata mimi nitaambia wale wabunge wa UDA National Assembly kwamba hii watu hawataki tufanye na wao kazi pamoja.
Kauli ya viongozi hao iliungwa mkono na mbunge wa eneo hilo Fred Kapondi akimtetea katibu wa UDA na kuwataka viongozi wa eneo hilo kumheshimu katibu huyo wa chama.
Wale wanataka kuleta vyama ya ukabila, na hao watu hata hawana heshima na Secretary General wetu. Mahali wako huwa wanatoa matusi.
MCAs wale walisimama na sisi kwa by election, they mean well for the party. Kuna watu wengine walitia uoga mpaka wakatoroka. Hii vita si kwa kwenda mbele na kurudi, maanisha if you are in the party.
Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati ametetea hatua ya Malala kuteuliwa kama katibu wa chama tawala cha UDA. Hapa Wangamati akiwaonya viongozi wanaomshambulia katibu huyo kukoma, akisema Malala alichaguliwa kisheria.
This man called Malala hakuchaguliwa na mtu mwingine. Ni National Executive Council of UDA that sat down and appointed Malala as the interim Secretary General of UDA.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.